Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na sakata ambalo lilitokea kati ya Juma Lokole na wakina Stan Bakora. Stan Bakora na Mwijaku waliamua kushirikiana kwa ajili ya kwenda kufanya event pale viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwakutanisha mashabiki wa Konde Gang kwa ajili ya kumkaribisha Kajala kwa mara nyingine tena kwenye maisha ya Harmonize, yani kumkaribisha Kajala Konde Gang, kitu ambacho kilionekana kama vile wadau wengi sana walikuwa hawaamini kwamba kweli hilo jambo linaweza likatokea, lakini at the end of the day tukashuhudia kwamba kweli event ika happen, lakini kabla hata hawajazungumza kuhusiana na harakati hizo za kukamilisha hilo jambo ambalo wenyewe walikuwa wamelipanga, ni kwamba Juma Lokole akaja pale ghafla na akaja akiwa na bango ambalo limeandikwa kwamba Kajala amesema hataki shobo, na akaamua kufanya fujo katika hiyo event ambayo Mwijaku na Stan Bakora walikuwa wameiorganize. Sasa kitendo hicho kikaleta ugomvi mzito, kukawa kuna vuta ni kuvute, kupelekea ngumi kuanza kati ya Stan Bakora na Juma Lokole, kitu ambacho kikamfanya Juma Lokole agaragazwe pale na mwisho wa siku akaamua kutimua, yani akaondoka eneo hilo la Leaders pale Kinondoni. So huku mitandaoni bwana, stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiyo issue, ikiwa wadau mbalimbali wakiwa wanadai kwamba kitu ambacho kimetokea bwana, inawezekana kwamba kilikuwa kimepangwa, ni kiki. Kama Baba Levo alifunguka wazi katika press conference ambayo aliifanya na waandishi wa habari, akaeleza kwamba ile bwana, kilichotokea pale ilikuwa ni kiki, wala hakuna chochote kingine special sana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini baada ya hayo yote kutokea, kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba tumeshuhudia kuona kwamba Juma Lokole amepatwa na watu wengi sana wamekuwa wakimsema wakimcheka kwamba amepigwa, wengine wakiwa wanamtetea kwamba bwana Stan asije akampiga tena siku nyingine Juma Lokole. Kwa kuna watu wamefurahishwa na kitendo hicho, kuna wengine wamechukizwa na kile kitendo ambacho kimetokea dhidi ya Juma Lokole. Lakini kwa upande wa Ostaz Juma na Musoma, yeye amefurahishwa sana na kitu ambacho Stan amekifanya kwa kumdondosha chini, kumsukuma Juma Lokole mpaka kufika chini, kitu ambacho yeye amesema kwamba ni kitu ambacho yeye amependa na ameahidi kwamba atamlipia gym kabisa Stan Bakora ili kijana huyu Juma Lokole akijichanganya tena siku nyingine ya mkute mazito. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Ostaz Juma amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram amelizungumzia swala hilo kiundani zaidi, na hapa nataka umsikilize mwenyewe akiwa anaongelea hiyo issue, kwa sababu yeye mwenyewe anadai kwamba hilo swala hakuliona, ameliona hivi karibuni kwa sababu alikuwa yuko busy. Kwa hiyo alipopata nafasi ya kuliona, alivyoona kwamba Juma Lokole amepigwa na Stan, yeye amejisikia vizuri mno. Umeona bwana eh? Na wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanavizungumzia, na of course tunaelewa kabisa kwamba lazima Ostaz Juma angekuwa upande wa kina Stan, kwa sababu kina Stan bwana ni watu wa karibu zaidi na Harmonize, yani ni watu wa Konde Gang, na yeye amekuwa ni mtu ambaye anasupport Konde Gang kwa muda mrefu, na amekuwa akiwaandama na kuwakandia sana watu wa WCB ambao ndo hao akina Juma Lokole. So msikilize hapo Ostaz Juma kitu alichokizungumza.
Jamani, sio kwamba tukio la Stan na chakula sikuliona, nimeliona vizuri, ila nilikuwa bize na mama yenu, nilikuwa bize na mama yenu jamani. Hapa ndo nimepata kidogo upenyo, nampa big up Stan Bakora, big up sana brother, nimependa sana. Umepiga chakula cha watu, umepiga chakula cha watu Stan, umepiga chakula, chakula inaitwa chakula. Unajua, nikwambie kitu, ukimwona mwanaume anamuonea wivu mwanamke, anataka yeye ndo aolewe. Stan, nimefurahi sana, umenifundishia tabia huyo kijana. Huyo kijana huwa hajitambui, toka amekuwa chakula basi anafikiri kila mtu anaweza kala chakula hicho. Huyo kijana toka amekuwa chakula anafikiri kila mtu anakula chakula hicho. Stan Bakora, Stan, Stan, Stan. Umenifundishia adabu. Pumbavu zake, mtoto ajitambui, toka amekuwa mtoto wa kike basi. Yeye anabwabwanya tu, anafikiri watu wote wanakula. Anafikiri Konde Gang hakuna mambo ya kina Pididi. Konde Gang hakuna mambo ya kina Pididi. Pididi huko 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 huko. Stan, takulipia gym. Yaani ulivyompiga mtama.
Ule jamaa akaanguka, akaangukia kiti, kile kiti kilikuwa kimchome kwenye makalio. Ule mguu wa kiti ule ulikuwa umchome kwenye makalio. Alafu yeye akataka ule mguu akataka kuukalia, watu wakamwahi kile kitu akakitoa. Akachukua kiti akataka kukalia ule mguu. Watu wakamwahi ule mguu, kile kitu akakitoa. Stani, I love you. Nimefurahi sana. Yaani utakiwa upige kipigo cha mbwa mwitu. Yaani na mimi natamani hili tukio lingetokea mbele yangu au mimi ningekuwepo.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na hiyo issue ambayo imehappen kati ya Stan Bakora na Juma Lokole. Umeona bwana. Kwa hiyo mashabiki na wadau mbalimbali bwana wamejitokeza katika comment section, wengi wao wakiwa wamemtag Stan Bakora aje aone ujumbe ambao amepewa na Ostaz Juma na Musoma. Umeona? Kuna watu wengi sana wamecheka hususan kuhusiana na vitu ambavyo Ostaz Juma amevizungumza kwamba kuna muda Juma Lokole alipopigwa mtama alikuwa anataka kudondoka na akataka kuchukua kiti akalie. So ni vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana wacheke kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni chumvi ambazo ameziongeza, lakini at the end of the day ni vitu ambavyo vimewachekesha watu wengi sana. Kwa hiyo comment nyingi sana hapa ni emoji za kucheka, lakini kuna wengine hapa wamekuja wameweka amesema kwamba bwana kwa mtu anasema bwana, kama unamjua hivyo then wewe pia subiri posa kwa Zuhura. Kuna mtu ameandika hivyo. Aha, haya, kwa mtu mwingine anasema bwana duhe bwana mkubwa uko vizuri. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mbona wewe pia Ustaz Juma pia unamuonea sana wivu Zuchu? Unataka na wewe pia uende ukaolewe wewe na Diamond. Alafu pia vile vile pua yako ina manyama manyama mekundu yanatia kinyaa balaa. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna mtu ambaye amekuja amecheka sana afu akaandika chakula. So ni comments ambazo zimejitokeza nyingi ni hizo. So at the end of the day ni kwamba kwa hiki kitu ambacho kimetokea bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vili take over the internet kwa kama siku mbili hivi zilizopita, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanazungumzia hicho ambacho kilikuwa kimehappen, kwamba kuna wengine wakasema kwamba ilikuwa ni kiki. Yani watu wengi sana waliisha sanuka hivyo kwamba huenda jambo lile bwana lilikuwa limepangwa. Yani walilipangilia wakaamua wafanye hivyo purposely, yani makusudi, ili mradi tu jambo liende mjini. Umeona? Which inaweza ikawa ina make sense kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Mwijaku bwana akifanyaga mambo, huaga mambo mengi sana anayoyafanya Mwijaku yanakuwaga ni mipango kwa ajili ya lengo moja tu, ili azungumziwe, business zake ziweze kwenda. So hata hili nalo pia watu wanahisi kwamba ni kiki. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba hizi vurugu ambazo zilizotokea zilikuwa ni kiki au zilitokea tu kwa bahati mbaya? Unahisi kwamba Mwijaku kweli alikuwa na mpango wa kumkutanisha Harmonize na Kajala kwa mara nyingine, au ulihisi kwamba labda Mwijaku mwenyewe ndo alipanga hii michongo yote i happen na Juma aje amalize hili jambo kwa mtindo ule? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.